Iqra FM.
Jina langu ni Sheikh Ayub Khatibu kama ilivyo kawaida.
Mhm.
Ukisema nitaje majina yote 7 hata 10 nafika tu. Lakini Sheikh tuitoshee hivyo kwamba Sheikh Ayub Khatibu basi.
Inatosha. Mm.
Mimi kwanza nishukuru sana kwa kupewa nafasi kama hii na fursa kama hii, na hali kadhalika pale nilipoingiwa na huruma dhidi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuomba kwamba jamani, ebu kipindi hichi fulani cha tangazo la biashara kitoweni, mimi niingie, nishike nafasi, nichukue nafasi hii na waumini kwa pamoja.
Alaihi wasallam.
Na bahati nzuri mkasema wale wasimamizi wale sasa wakasema, kama kweli waumini watalikubalia li jambo na wanakuelewa, watakufahamu na shauku yao ipo, basi kipindi hiki cha biashara tukitoe, tukuweke kwa jambo hili ndio nalokusudia
Mm. Mm.
Yaani kuna mfanyabiashara mmoja anafyekwa hapa.
kulifanya. Ina maana mfanya biashara mmoja niliomba. Kwa hiyo mimi kama mimi, na alhamdulillah Radio Iqra FM ikanikubalia.
Anatolewa mtu anayekuwa mtu.
Sheikh, umeshakubaliwa kumbe?
Nimeshakubaliwa, ndio maana mpaka leo sasa uzinduzi wake umetimia. Kama isingelikuwa sijakubaliwa, ina maana leo nisingekuwepo hapa.
Ase.
Sabrina, kuna mtu anafyekwa.
Kwa hiyo ningepigwa tu kiki.
Mimi ni nani? Mimi na wewe hatujui.
Kwa hiyo nishukuru kwa hilo sana.
Na okay. Kwa baraka umeshazipata tayari.
Nishukuru sana. Nimeshazipata tayari. Na si baraka tu kupata kwa hawa hawa, mpaka kwa ngazi za juu kabisa.
Na okay.
Mashallah.
Nikisema ngazi za juu mpaka shekhe wa mkoa.
Ah, okay.
Mashallah.
Kwa sababu kitu ambacho nataka kuifanya na kukiendeleza ni kitu ambacho kipo katika hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallama,
wasallam.
wasallam. Na okay.
na nitakifikisha kwa kutumia hadithi ya Mtume hivyo hivyo.
Mtume anasemaje bana?
Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana, iqra'ul
Mtume anasemaje Sheikh Ayub?
Quran.
Quran.
Qur'ana. Watu wa falsafa wa kilugha wale wao wanasema al-amru didu nahyi wa nahyu didu amri, kwamba inapokuja tamko katika maelekezo ya amri, ina maana kinyume chake ni makatazo,
Okay.
na ikija kimakatazo ina maana kinyume chake ni amri. Sasa Mtume anatuamrisha tusome Qur'ani, kinyume chake tusiache kusoma nini?
Quran.
Quran.
Qur'ani. Kwa nikaona kwamba kumbe tukiacha kusoma Qur'ani kuna dhima tutaipata. Dhima tunaipata vipi? Yaani dhima tunaipata vipi? Mtume sallallahu anasema katimul ilmi, mwenye kuficha elimu ya watu wasijue Qur'ani, wasijifunze Qur'ani. Yeye ameisoma Qur'ani alafu hataki kuwafunza wenzake Qur'ani, na wao wakisoma nini? Qur'ani.
Quran.
Mtume akasema ya la'anuhu kulla shay'in, kinamlani kila kitu.
Okay.
Kwa nikaona mimi sasa nitoke kwenye laana, nikajichomoa. Hivi leo ndo najichomoa.
Leo najichomoa leo.
Ehe.
Sasa labda wadau wenyewe na waumini wenyewe ambao nitawaomba leo tushirikiane kutoka kwenye laana hiyo, wakatae.
Mm.
Kwa Sheikh Ayub mimi sijaelewa basi. Sabrina, wewe umemuelewa Sheikh Ayub?
Bado ananiweka kwenye nanilii hapo.
Sheikh, hebu sema sasa, maana mimi unanichanganya. Maana kuna laana huko ndani, maana kuna mtume, maana kuna Qur'ani.
Mara kuna kukubali, mara kuna kukataa.
Kuna kukubali. Sheikh, ikoje hii? Hebu tuende kwenye sentence.
Hem, sema sasa tuone, maana sidhani kama kuna mtu anataka kubaki kwenye laana.
Sidhani.
Yani tumesema Mtume ametuamrisha tusome Qur'ani au tujifunze Qur'ani.
Ndio, sawa.
Mhm.
Kinyume chake tusiache kujifunza Qur'ani.
Qur'ani.
Na mimi nimejitahidi kwa kadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nikajifunza Qur'ani,
Mm.
Qur'ani
Qur'ani.
japo si sana, lakini
ndio.
Ndio.
kile kile kichache ambacho Allah ameniruzuku, kuna haja na mimi nikifanye nini? Nikifundishe watu
Ndio.
Mhm.
wajifunze kwacho.
Ndio.
Sasa kwa nini nimeona hivyo? Nikaingia kupekua hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba kumbe unapojifunza Qur'ani alafu kaacha kuifunza ile
alaihi wasallam.
Qur'ani.
Qur'ani unapata laana. Yaani unalaniwa na kila kitu.
Okay.
Ukisikia kila kitu ni kulu kulia ile.
Mm. Ndio.
Mende anakulani, samaki wa baharini anakulani, paka nzi anakulani. Sasa nikaona kwamba kwa nini niingie kwenye laana hali ya kuwa uwezo wa kujitoa na kujitolea ninao. Na watu wapo, watu ambao wako tayari kujitoa na kujitolea kwa ajili ya Qur'ani. Kwa nini tuingie kwenye laana? Tupate matatizo na mabalaa kila siku katika dunia tusikia mabalaa, mabalaa, matatizo na nini. Hata mengine yanawezekana kuyaondosha. Nikaona mimi nijichomoe kwenye laana.
Ndio.
Nijichomoe kwenye nini?
Kwenye laana.
Kwenye laana. Ndipo pale nikaja sasa Iqra FM, nikasema jamani, viongozi, wasimamizi wa Iqra FM, hebu nawaombeni. Mimi nina jambo langu. Jambo gani tena? Nataka nifundishe Qur'ani, watu wajifunze. Na ndio maana kipindi hichi ninakiita jina Jifunze Qur'ani.
Mm. Okay.
Bwana.
Ndio nakiita hivyo. Hivi ndio tumezindua tayari. Jifunze Qur'ani.
Okay.
Na wewe mwambie mwenzako bwana jifunze Qur'ani. Yeye ndio akatalia hapo kwa sababu mimi sitaki kujifunza.
Mm.
Mwambie, muulize tu wewe mwambie.
Mm.
Hata Sheikh Hamisi unaweza kumuuliza Sheikh Sabrina, yeye jifunze Qur'ani.
Mm.
Yeye akatea mimi sijifunzi.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo sasa ni mimi kwa kuwa nimeamua kujitoa huko sasa kwenye laana. Kwa nimeona kwamba hata wale wote ambao wanasikiza Radio Iqra FM ina maana wanajifunza.
Mm.
Kwa kuwa
Okay.
Ndio.
wanajifunza wote na tutoke kwenye nini?
Kwenye laana.
Kwenye laana. Ila mtu mwenyewe sasa anasema mimi sitoki kwenye laana Sheikh Ayubu.
Okay.
Sitaki vya Qur'ani wala maki na Qur'ani. Maana wapo.
Mm.
Penye khairi na shari huwa ipo.
Mhm.
Na penye shari khairi
Na kheri ipo.
Na kheri waimo.
huwa ipo.
Mm.
Sasa hata Mtume Muhammad alisema umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa watakaokataa.
Okay.
Maswahaba walishtuka, ya Rasulullah.
Mm.
Yani watu waambiwe ingieni peponi, afu wao wakatasema yeye wapo. Wapo wameambiwa kabisa ingieni, mtaingia peponi, wenyewe sema sisi hatutaki kuingia peponi. Sasa tutaingia wapi? Motoni.
Okay.
Sasa na kwenye hili la kujifunza Qur'ani pia kuna watu watasema mimi sitaki kujifunza Qur'ani.
Okay.
Kwa vipi atakataa? Pale nitakapomwambia sasa aniunge mkono kwenye hili, awe na mimi Bennett kwenye hili usiku mchana, iwe jua iwe mvua,
Mm.
Okay.
iwe giza iwe
Hapo akakataa.
Iwe mwanga eh.
mwanga. Naeleka uzuri kwamba nitakapoanza siku ile kulifundisha sasa somo hilo, nikaanza kutoa elimu hiyo, basi hapo hapo yeye pochi lake lifunguke, akaunti yake ifunguke, namba ya akaunti ya Radio Iqra FM iwe huru muda wote.
Mm.
Okay.
Ili kuweza kulifanikisha zoezi hili nataka nguvu.
Ndio.
Okay.
Mimi nimeamua kujitolea.
Elimu yako na muda wako.
Na wewe jitoe sasa.
Mm.
Wewe mwana mama, wewe mwana baba, kijana, wapo marafiki zangu, jamaa zangu, kaka zangu, ndugu zangu.
Mm.
Wapo kina Zaituni Chikumba, wapo kina Nusura Muhamedi, wapo kina Sudi Kombe, wapo kina Mr.
Ndio. Mm.
Ikra, wapo kina dada zangu wa Sengerema, wapo kina Bijohari, wote wananisikia na wengineo wote, na wengineo wote wananisikiliza.
Mm. Mm. Wote. Mm.
Sio na uzuri wote wote wote. Sasa hiki kitu lazima tukibebe.
Na okay. Kwa kiufupi sana shekhe, ni kwamba wewe umeamua na umeona sasa.
Na lazima tukubali kubeba, kuchukua majukumu haya.
Kwa nini kwanza umeona hilo jambo?
Hili nimeona baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusia mwisho wa maneno yake. Akasema itafika zama. Itafika zama.
Zama
Watu wataipupia Qur'ani alafu hawaiendelezi Qur'ani.
Okay.
Wataipupia Qur'ani alafu hawaiendelezi Qur'ani. Na sehemu nyingine akasema kwamba mbora wenu kuliko wote. Hii ni hadithi ya Mtume. Anasema mbora wetu kuliko yoyote duniani ni yule alijifunza Qur'ani kisha akaifundisha wenzie. Kuifundisha ndugu zangu ni hatua nyingine na kujifunza ni hatua nyingine.
nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeshajifunza, basi nataka na wewe nikufunze.
Okay.
Basi na wewe kubali kufunzika. Na ndio maana nimeiteua hizi siku zote ndio kufundisha Qur'ani, lakini siku ya Ijumaa na Jumapili na wasikiliza na wafundisha.
Kwa hiyo twende taratibu hapo.
Okay.
Sabrina, kama kuna mtu hajaelewa ni kwamba Sheikh Ayubu ameamua kutumia nafasi yake na muda wake kwa ajili ya kuifundisha Qur'ani, na kipindi ameshakipa jina kinaitwa
Eh. Ndio. Ndio.
Jifunze.
Jifunze Qur'ani.
Jifunze Qur'ani.
Mm.
Sababu zake ameeleza. Twende taratibu Sheikh, umeshasema kumbe kuna mambo ya kuwaridhi tena yamo.
Eh.
Hebu tueleze kipindi hiki kitakuwa kinaruka saa ngapi, siku gani na utaratibu wake ukoje?
Lini? Mhm.
Kikubwa tena hilo umeuliza la maana sana. Niko meghafilika mimi mwanadamu.
Ndio.
Somo hili nitakuwa nalifundisha saa 2 usiku.
Saa mbili.
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Kwanza na wewe mwanadamu, wewe Muislamu na hata usiku Muislamu, ona uchungu kwa hilo.
Mm.
Kwamba Sheikh Ayubu anakaa Mahina huko.
Mm.
Mahina tena ndani
Mm.
Igelegele.
ndani kabisa Igelegele huko.
Ndio.
Alafu natoka kwa mguu, narudi kwa mguu. Imekaa vizuri hiyo kweli?
Hapana.
Hapana.
Yaani tunajifunza kitu chenye thamani kumjua Mungu, kitu chenye thamani kitatusababisha sisi kupata akhera, kitu chenye thamani ambacho kinaondosha mabalaa na matatizo mbalimbali.
Mm. Mm.
Alafu natembea kwa mguu kutoka Igelegele mpaka hapa. Alafu namaliza hiyo saa 3 usiku natembea kwa mguu mpaka Igelegele.
Mm.
Mahina huko.
Mm.
Pima ni masaa mangapi huko kwenda na kurudi. Kwa ina maana kuingia nyumbani saa 4 saa 5.
Kwa miguu masaa. Mm.
Ndio naingia nyumbani kwa mguu. Sasa kama una huruma na mapenzi ya kumjua Mungu na Mtume Muhammad na kujifunza Qur'ani, basi kwa namba ile ya Radio Iqra FM ambayo nitamuomba baadaye Ukhti Sabrina ataitaja.
Mm. Ndio.
Namba ni ile ile ya Iqra FM. Sitaki mimi unichangie sadaka yako kutumia namba yangu.
Mm. Mm.
Sababu mimi muda mwingi nakuwa na mambo mengi, kujua kwamba ni fulani katuma ameniunga mkono, ni fulani itakudanganya.
Uongo.
Ndio.
Ila akiwepo hapa mtangazaji wangu kesho yake asubuhi ananipa orodha.
Mm.
Bana, watu waliojifunza usiku ni hawa.
Mm.
Yaani nitajua waliojifunza usiku huo kwa idadi ya sadaka walizonipa kuweza kunipa nguvu na movement wa kuweza kulikazania somo hili na kuweza kulidumisha somo hili.
Mm. Ndio. Ndio.
Sababu ikumbuke kwamba kipindi hichi nimekitoa kwenye nafasi ambayo ilikuwa kuna tangazo la biashara.
Mm.
Nalika uzuri
Kuna mtu pale.
Mm.
Kwa hiyo mtu na tayari ile Radio Iqra sema Sheikh, kwa hili basi tangazo la biashara ngo tuliweke pembeni. Kwa nini wamekubali Radio Iqra FM? Wanajua heshima ya radio. Radio imeitwa Iqra, maana yake soma.
Mm.
Soma.
Soma.
Kwa hiyo ndio maana wakachunga hilo kwamba kwa kuwa umeita Qur'ani na sisi tunahitaji sana watu wajifunze nini?
Qur'an.
Qur'ani.
Qur'an.
Sheikh Ayubu, sisi hatuna cha kulipa wala cha kupa, isipokuwa tunakuombea dua tu. Ila sasa namna gani utatoka huko Mahina na namna gani utarudi huko Mahina?
Mahina.
Nikasema hata Waislamu wenyewe ndio wataamua.
Okay.
Wewe mtangazaji, wewe msimamizi wa Radio Iqra FM, midhani mimi ninachotaka ni nafasi tu kwamba hiki kipengele cha biashara kitoe.
Mm.
Bana, tunakitoa lakini una uhakika? Na mimi sasa nakuuliza, ndio sasa tunazindua leo na wauliza wadau wangu.
Eh.
Jamani, tuna uhakika somo hili la kujifunza Qur'ani litadumu, tutaenda nalo?
Tuna uhakika tutalifanya. Eh. Mm.
Nataka message tano. Message tano zasema
Haya, meseji tano.
Tano tu.
ndio.
Tano tu za kwamba litadumu, tuma hivyo tu.
Mimi nataka tano tu ziseme ndio. Aseme tu ndio litadumu.
Kama haiwezekani waseme mapema.
Aseme shehe hatuwezi.
Eh.
Yaani
Hiyo hapana
Eh.
mimi ndio nataka tu hilo
kwa kweli.
Mm.
kuzungumzia kwamba nipate message ngapi? Tano, kwamba shehe kwa kipindi cha jifunze Qur'ani, alafu kutoa tangazo la biashara, kuithamini Qur'ani, kuweka hapo biashara ikae pembeni.
Tano tu. Mm. Mm.
Shehe hilo linadumu. Yaani nipate message ngapi? Tano.
Tano. Haya, itumie.
Au zipatikane message, au zipatikane message tano zasema hivi, hapana.
Mm.
Naeleka uzuri.
Mm.
Wakutitaja namba alafu tuendelee na kuweza kulieleza jambo hili.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu kanda ya Ziwa.